Yes, tukizungumzia wapinzani wa timu ya Dar es Salaam Young Africa, timu kutokea Angola, Wiliete Sporting Club de Benguela. Tunafahamu ni timu ambayo tunaweza tukasema ni timu changa kwa sababu ina miaka 7 tutangia kuanzisha kwake 2018, na unakuja kuona katika msimu uliopita walikuwa na kiwango bora sana katika ligi kuu ya Angola wakimaliza katika nafasi ya pili wakiwa na pointi 60. Kwa unakuja kuona ni timu ya hivi karibuni, lakini kiwango chake no doubt, na ukizingatia hii ni timu ambayo inatumia falsafa ya counter attack kwa sana. Kwa sababu gani? Wana wachezaji hao ambao wana uwezo huo wa kukimbia, watu kama akina Kapola, akina Kalanga, unakuja kuwaona ni wachezaji ambao ni superb sana katika timu inapofanya transition. Na msimu uliopita ulikuja unakuja kuona kwamba yes, ni timu ambayo haina muda mrefu, lakini walipokuwa wanacheza na hizo timu giant na kutokana na kikosi chao kimesajiliwa wachezaji kutokea au timu mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanya vizuri. Yes, unakuja kuona msimu uliopita walipokutana na hizo timu giant wapo Angola walikuwa wamedeliver kitu bora. Ukiangalia mechi yao dhidi ya Petro de Luanda ambayo tunaweza tukasema ndio timu ambayo ni bora siku za hivi karibuni pale Angola. Yes, walideliver kitu bora walipocheza na timu kama Primeiro de Agosto. Tunaifahamu hii timu ndio timu ya kwanza kufika hatua ya nusu finali kombe la klabu bingwa Afrika kutokea Angola. Yes, unakuja kuona walifanya kitu bora walipokutana na timu kama CD Lunda Sul ambayo mwaka jana ilikuwa inacheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, nao walipata sare. Unakuja kuona wakicheza na timu kama Sagrada Esperança ambayo tunafahamu msimu uliopita walishiriki michuano ya klabu bingwa Afrika. Yes, walipata matokeo bora. Vile vile walikuja kuona wakicheza na timu kama Recreativo de Libolo, nao walipata matokeo bora wakicheza na timu kama Inter Club, nayo walipata matokeo bora. Unakuja kuona kwamba yes, ni timu ambayo imejitanabaisha kwa siku za karibuni, na wao unakuja kuona katika kuelekea michuano hii kuna usajili wamefanya katika kikosi chao, wamekuja kuongeza wachezaji bora. Tukikuja kuona kama kuongezeka kwa kocha Bruno Freire, tunafahamu huyu kocha ambaye alishawahi kufundisha timu ya Azam FC akiwa na Yusuf Dabo, lakini unakuja kuona kuongezeka kwa mtu kama Skudu Marasa Makudubela, tunafahamu winga huyu au mshambuliaji huyu ambaye ameshawahi kucheza katika ligi la Tanzania akiwa na timu ya Dar es Salaam Young Africa misimu miwili nyuma tu, amewahi kucheza Orlando Pirates na Marumo Gallants. Mtu kama Abednego, no doubt uwezo wake msimu uliopita, yes, alifunga goli moja katika ule mchezo wa Simba na dhidi ya Bravo de Maquis wa kombe la shirikisho, na ni mchezaji mzoefu ambaye ameshawahi kucheza katika klabu ya Super Sport United ya pale pale South Africa. Unakuja kuona mchezaji kuongezeka kama mchezaji wao Katano, yes, unakuja kuona ni mshambuliaji bora ambaye amesajiliwa akitokea nchini Brazil akiwa anacheza ligi daraja.